Mtu anafanya miujiza hana madhara yoyote, lakini Paul na Petro waliofufua watu, walioponya watu, walifungwa kuteswa kwa sababu walikuwa wanakataa kufuru. Yohana Mbatizaji aliuawa kwa sababu ya kukataa habari za zinaa. Aliuawa na serikali.
Hivi mpige kwa mawe, huyu auawe. Hebu soma kwa mfano ile la mashoga. Haisemi najisikia tu mimi kufanya hayo. Wewe ujisikie, mimi nikikuona inatakiwa nikutandike. Na Mungu aliweka sheria kila mmoja awe mlinzi wa mwenzie. Mambo ya Walawi sura 20 mstari wa 12.
Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 12 anasema,
Anzia 10 pengine tuone na mengine hapo.
Mstari wa 10 anasema, na mtu azinie na mke wa mtu mwingine, na yeye azinie na mke wa jirani yake, mtu mume azinie na mwanamke azinie, hakika watauawa. Na mtu mume atakayelala pamoja na mke wa baba yake amefunua utupu wa baba yake.
Ndio.
Wote wawili hakika watauawa.
Ndio.
Damu yao itakuwa juu yao.
Na mtu
Na mtu mume akilala na mkwewe mwanamke, wote wawili hakika watauawa.
Ndio. Ndio.
Wamefanya yaliyo uchafuko, damu yao itakuwa juu yao.
Ndio.
Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo mke, wote
Kama alalavyo
kama alalavyo na mtu mke,
na mtu mke, ndio.
Wote wawili wamefanya hizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao.
Wamefanya machukizo, hakika watauawa, Itakuwa juu yao. Ehe, endelea.
Mtu mume akimwoa mke pamoja na mama yake, ni uovu mkuu, watachomwa moto, yeye mume na hao wanawake pia, ili kwamba usiwe uovu kati yenu. Tena mtu mume akilala na mnyama, hakika atauawa, nanyi mtamua huyo mnyama.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii haagizwi polisi, hawaagizwi polisi, hii wanaagizwa watu wote. Lazima mtu yoyote awe mlinzi wa mtu mwingine, haya yasifanyike, na asiwe mlinzi tu, awe mhubiri wa kuyakumbusha hayo mambo kwamba haya hapana, imeandikwa hapana, haitakiwi, haitakiwi, haitakiwi. Sasa kwa kadri utakavyoendelea kusoma hapo, ni mambo ambayo inatakiwa mtu yoyote au anayahubiri au anayasimamia. Huko ndio kuhubiri. Hizo ndio sheria ambazo kwa vyovyote vile zilikuwa zinaleta nidhamu kwenye jamii, zinaleta mwongozo bora kwenye jamii, na zinaitengeneza jamii kwenda kwenye ustawi usio na namna yoyote ya kuharibu ama kuharibikiwa. Huo ndio uhubiri. Hizo ndio sheria. Sheria hapa hazisemi tu mkifika kanisani pigeni magoti, inueni mikono juu. Mkifika kanisani fumbeni macho muombe. Mkifika sheria za Mungu hazikuzungumzia taratibu za kanisani. Kwa sehemu kubwa, kwa asilimia 99.9 nyingi sana zilizungumzia utaratibu wa maisha ya kawaida.
Watu wanaiba serikalini, watu wanapiga hela wezi mpaka yani watu wananchi wanaishi maisha magumu kwa sababu ya wizi unaofanywa na viongozi wa serikali. Leo watu hawamuogopi Mungu, wanashika Biblia, wanashika Qur'ani, wanaapa kuwaletea watu maendeleo, wanaiba, alafu wanakwenda kwa wachungaji, wanakwenda kwa mashehe kuombewa, wakaibe, wapate vyeo, wakaibe.
Ni kuwa makatili tu. Na yeyote anayeongea anasema unaleta machafuko. Yeyote anayewaambia hii sio sawa, unaleta machafuko. Unaleta machafuko. Unahatarisha amani, mchochezi. Mimi namwamini Mungu na kwamba njia pekee ya kuokoa jamii yetu ni kupiga kelele. Ni kusema hapana, hapana, hapana. Kadri wanavyokuwa na roho mbaya, na wewe paza sauti kuliko ya jana. Sema hapana.
Hapana ubaya huu, hapana. Hapana, msilazimishe kila mtu aibe ndipo asurvive. Kila mtu atoe rushwa ndipo asurvive. Hapana, hapana, hapana. Spika geuka, hapana. Waziri mkuu geuka, hapana. Rais geuka, hapana. Mawaziri geukeni, hapana. Wakuu wa wilaya, hapana, hapana. Polisi, hapana. Isiwe lazima mpaka mtu atoe rushwa ndipo asurvive, mtu aibe ndipo asurvive. Hapana, hapana, kwa mujibu wa neno la Mungu, hapana. Mimi ni mhubiri, nimetumwa nikwambie hapana. Kitu pekee ambacho kinaweza ikawa huko ndo kuhubiri, inatakiwa mimi mtu nayetenda maovu usiku na mchana, kila unaponiona unasikia nasema hapana. Hapana dhuluma, hapana roho mbaya, hapana kutesa watu, hapana kuonea watu, hapana kuwawekea mikodi ajabu ajabu watu, hapana kuumiza watu, hapana kuhangaisha watu, hapana, hapana kuangalia familia yako tu wakati familia zingine zinateseka. Hapana. Kipimo cha Mtanzania yoyote kiwe ulivyo wewe, kiwe walivyo watoto wako. Ukiona vimekuzidi ujue umechukua na vya wengine. Ukiona waziri watoto wako wanatembelea magari, watoto wako wana bilioni 5 2 benki, ujue umechukua na vya wengine. Jehova aliye juu anaamini katika usawa, anaamini katika usawa ya kwamba asiwepo mtu ambaye atakuwa bora kuliko mtu mwingine. Na ukipata cheo iwe ni kwa ajili ya kuwafanya watu wote wawe sawa, na kipimo cha hali za watu wanavyotakiwa kuwa iwe vile ulivyo wewe. Unalopenda kutendewa mtendee mtu mwingine, usilopenda kutendewa usimtendee mtu mwingine. Vile unavyotaka kuwa kiwe ndo kipimo cha mtu mwingine kuwa vile. Mimi kwangu hiyo ndo injili, nitahubiri hayo, ninaamini hayo, ninaamini hivyo, na nataka na mtu mwingine uongee hivyo, upige kelele hivyo, uamini hilo ni neno la Mungu, na uamini Mungu anaweza akawemo kwenye maneno hayo, hata kama yameleta hatari kiasi gani, hata kama yameleta hasara kiasi gani, lakini popote unaposimama na kusema hapa ninahubiri, basi hubiri kushinikiza haki na usawa katika jamii. Asiweko waziri, asiweko mbunge, asiweko rais, asiweko mkuu wa wilaya wala mkuu wa mkoa ambaye yeye familia yake na maisha yake na mke wake watatembea matako yako kule, anasema vyote ni vyetu, vyote ni vyetu. Matako kwa nyuma anakwenda anasema vyote ni vyetu, vyote ni vyetu, vyote. Mkuu fulani na yeye tumbo liko hivi, sema vyote vimeingia hapa, vyote vimeingia hapa. Mnalima vyote vinaingia hapa, mnafanya biashara vyote vinaingia hapa. Kwa sababu kwa kipande kikubwa, mitumbo mikubwa, mimatako mikubwa ambayo wanakuwa nayo, ambao halimi popote, hafanyi biashara popote. Hii ni ishara ya kwamba kapora vitu ambavyo hajavifanyia kazi. Na ndio maana mitako inasema vyote tumeweka hapa, vyote tumeweka hapa. Mitako ya wanawake waporaji inasema vyote tumeweka hapa, na mitumbo ya wanaume vinasema vyote vimeingia hapa, utake usake vinaingia hapa. Lakini katika jina la Yesu lazima neno la Mungu liendelee kusema ya kwamba kujaa kwa tumbo lako ni ishara wikine vya banino ndwanda umeweka na vya wenzio kwenye tumbo. Inatakiwa tupunguze, tumpe yule ambaye matako yamesogelea kwa ndani. Hii ni kwa sababu ya shida. Hakuna ambaye matako yameingia ndani tafikiri kakatwa na upanga ama tafikiri kanyoshwa na pasi. Ni shida tu. Maudhi vikiongezeka wote matako yanaweza katoka kwa jinsi isivyo sawa sawa. Lazima yawekwe mahubiri ambayo yatakuwa yanashinikiza usawa, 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 usawa.
Lakini leo watumishi wa Mungu duniani hakuna, kwa sababu kazi ya mtumishi wa Mungu sio kufanya maombi, ni kuondosha uchafu, ni kuondosha dhambi, ni kuondosha kufuru, ni kuondosha vitendo vyote ambavyo vinavyomkasirisha Mwenyezi Mungu. Sasa badala yake leo duniani kazi kubwa inayofanywa na viongozi wa dini Waislamu kazi yao ni dua. Kwa hiyo unakuta mtu ni kiongozi wa serikali, mtu ni mfanya biashara, mwizi mkubwa, anaiba, anapiga hela serikalini, anaiba kwenye masuala ya riba, anafanya dhambi mbalimbali, anasponsa mambo ya kishetani, lakini anakwenda kwa imamu wa msikiti, anakwenda kwa shekhe wa msikiti fulani, yule shekhe anamwambia njoo nikufanyie kisomo, njoo nikufanyie dua. Hakuna dua ya namna hiyo. Kwa hiyo hizi dua zote unazoziona zinafanywa kwa misingi ya majini, kwa misingi ya uchawi. Kwa hivyo nguvu kubwa leo iliyoko kwa mashehe ni uchawi, sio nguvu ya Mungu. Watabaki tu kubishana, sijui pete, kuvaa pete ni sawa, sio sawa, yaani uchawi mtupu. Hakuna kazi ya kuamrisha mema, hakuna kazi ya kukataza mabaya leo kwa viongozi wa dini. Kwa hiyo kazi ya mashehe, kazi ya wachungaji ni kuombea wezi, ni kuombea wazinifu, ni kuombea watu ambao wanakwenda wauaji. Ndio kazi ya mashehe leo, ndio kazi ya wachungaji leo, sio kukataza dhambi, sio kukataza dhambi. Mawaidha haya simlengi mtu yoyote, nafundisha. Sasa nguvu kwa nyakati hizi, nguvu kwa nyakati hizi za kuondosha matatizo kwa sisi watu wa Mungu wenye uchungu kweli na hali ya dunia ilivyo, tuliletewa Masihi Isa bin Mariam, ndio mwenye nguvu ya kupambana, kwa sababu nguvu ya hawa watu wote mafrimason, nguvu ya hawa watu wote ambao mnaona leo ndio matajiri, mabilionea, wachungaji. Wewe mchungaji unakuwa na bilionea, unapata wapi hela? Yaani wewe unge mchungaji ungelikuwa wewe shehe, shehe unakuwa bilionea, unatangaza utajiri uliokuwa nao. Mchungaji unatangaza, wewe una nguvu ya Mungu kumzidi Paul. Huu kuna Muislamu leo anaweza akamfikia nani, Saidina Abubakari, sahaba wa Mtume Muhammad, khalifa wa kwanza, ambaye alikuwa na pesa, alifilisika kwa sababu ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Watu wamefilisika kwa sababu ya kazi ya dini. Leo kazi ya dini ndio inayotajirisha mtu. Hivi kazi ya dini inaweza ikakutajirisha? Unamfuata nani katika hii dunia ambayo imejaa watoto wadogo wanauawa, maalbino wanauawa, watu wanazini, watu wanalawitiana? We mtumishi wa Mungu leo unaweza ukawa tajiri? Kwa hiyo kitu kinachofanyika sasa kwa hawa mashehe saizi, kinachofanyika kwa hawa wachungaji, maaskofu wa sasa hizi hawa ambao wanatangaza utajiri ni uchawi, ni dua na maombi ambayo yana nguvu za nini? Za majini. Ndio maana wanaombea wauaji, wanaombea wazinifu, wanaombea wezi, wanaombea yani kila aina wa mtu anaenda kuombewa kwa mchungaji ili akacheze kamari apate hela.
Muzikeme dhambi, acheni hekima feki, sioteshe tu vitambi. Huku hamuamiliki, wekeni sana makambi, muhubiri kwa haki, fanyeni kazi ya Mungu. Wateteni wanyonge, wafungwa kwa uonevu, mbele pamoja musonge, kuadhibu waovu na watu wasijinyonge, kuteswa na wapotovu, fanyeni kazi ya Mungu kwa haki. Yeah. Na haki kipaumbele, kula kula musipende, sadaka zisiwe mbele. Chamani chamani chonde, kuleni tu matembele, kichoka muzile kunde, fanyeni kazi ya Mungu. Hayo makanisa yenu yamejaza na wazinzi, munajali tu wa kwenu.
Washida hamuwatunzi, mwazijali nyumba zenu, sio tena wanafunzi. Fanyeni kazi ya Mungu, fanyeni, kazi ya Mungu, musikate tamaa, musikate tamaa, jamani, pambana, jitahidi hivyo hivyo, kwa vyovyote vile. Ona mtu wa Mungu kapata magumu sasa, kuhubiri ndio kule. Kweli anateswa hasa, si munavyofanya vile, hamukemei siasa. Munasema fanyeni kazi ya Mungu, achaneni na mavyeti na makola ya mchongo, guseni eneo nyeti. Katu musipewe hongo, sio vya kupetipeti, mahubiri ya uongo. Ai, fanyeni kazi ya Mungu, wahimizeni maombi, wayaombe peke yao. Ninafundisha sigombi, wakapambane kivyao, wasiseme hatuombi uko kanisani kwao. Jamani, nasema fanyeni kazi ya Mungu, fanya sana, usijali maisha yako, angalia masilahi ya Mungu, maana utaishi milele. Jitengeneze mazingira. Oi, mwatoa baraka feki kwa watu muwaibie, hamhubiri kwa haki. Shindani muwachunie, ibada hazifanyiki, teso musizigusie. Fanyeni kazi ya Mungu, mukihubiri kwa kweli, gerezani mutaingia, kihubiri utapeliwe. Nyumbani mtabakia, hapo jua mumefeli, nalo hili zingatiao. Nimefundisha kirefu, kwa hapa ninaishia, watasoma waongofu, na wengi watajutia, watasoma maelfu, wengi watapuuzia. Jamani, fanyeni kazi ya Mungu bila kuweka mbele vipaumbele vyenu. Fanyeni, fanyeni, musikate tamaa. Hey, nasema fanyeni jamani, angalieni gharama aliyotumia Yesu Kristo. Angalia wanafunzi wa Yesu akina Paulo, Petro walivyojitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Siku hizi imekuwa ni kukwepa kusema ukweli. Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hivyo jihurumie, angalia unafanya nini na utapata nini katika shughuli yako.